Top TV, Truth of the People.
I want to thank the governor so much that he has given me that scholarship. I started since Form 1 and this is my last year. So I want to thank you, Mr. Governor.
Jumatano tarehe 18 Januari mwaka 2023 ilikuwa siku ya furaha kwa wazazi na wanafunzi wa kidato cha nne kwenye kaunti ndogo za Kajiado Kaskazini na Magharibi. Hii ni baada ya Wizara ya Elimu ya Kajiado chini ya afisa mkuu mtendaji Samson Parashina kutathmini na vilevile kuwapa hundi za kulipia ada za shule wiki kesho punde tu shule zitakapofunguliwa. Kulingana na afisa huyo, ni wanafunzi zaidi ya 12,000 kwenye gatuzi hili ambao hunufaika na mpango huu chini ya mfumo wa basari, huku wengine zaidi ya 250 wakinufaika na ufadhili wa moja kwa moja kwenye shule za upili na vilevile 80 kwenye vyuo vya kadri na vya juu ambao husomea taaluma za udaktari pamoja na taaluma zingine kulingana na upungufu wa wafanyikazi mbalimbali uliopo kwenye kaunti hii ya Kajiado.
Wazazi, Mungu ni mwema na kila wakati.
Shughuli hii imeshabikiwa pakubwa na wazazi pamoja na wanafunzi ambao hunufaika na ufadhili huo, wote tuliopata fursa ya kuzungumza nao wakitoa pongezi kwa Gavana Joseph Ole Lenku kwa juhudi ambazo anafanya kwa lengo la kuimarisha na kuinua viwango vya elimu kwenye kaunti hii.
Nimesema ni asante governor, aendelee kazi vizuri. Scholarship ni ya kaunti mzima.
Tunarudishia shukrani gavana yetu Ole Lenku kwa venye ametusaidia kutoka form 1 na sasa anaenda form 4 bila shida yoyote na bila kufukuzwa.
I would like to thank the governor for giving me this opportunity to give me the support I needed in order to pursue in my education.
Negira aisuma te Nairobi University. Idipa diploma, iterua duo entemata degree. Nikinyor ilo gavanai oleng oji Ole Lenku, etareto yiok oleng. Ore nena kera ang etudumua kabisa, anaa tenakata miata enkiteng, miata enker tenkaraki school fees. Nelotu aret iyiok, nedumu nena kera ang eton egira aisuma. Neeku ore ilo gavanai etareto nkera ang oleng oleng. Neeku ekishukoki enashe, nikijoki Enkai peeret amu eterewa yiok dukuya. Ore kira ntoiwuo ormaasai naa ekinyor ilo gavanai oleng. Nikijoki mikitareto Enkai amu etareto nkera ang oleng oleng. Amu maidim nanu atalaa ina scholarship, nemeidim ata papai lenye, kake ekishukoki ilo gavanai enashe amu etareto yiok oleng, ekijoki peeret Enkai.
Kulingana na kamati inayosimamia elimu ni kwamba ufadhili huo ulianzishwa mwaka wa 2020, hivi sasa umewanufaisha wanafunzi wengi hasa kutoka kidato cha kwanza, na kwamba wanufaikaji wa kwanza kwa sasa wanaingia kidato cha nne, ahadi ikiwa ni kwamba wote watakaopata gredi za kuingia vyuo vikuu wataendelea kunufaika na ufadhili huo.
This is an exercise that we've been carrying out every year. This is actually this cohort of people is a fourth year. They are now in the fourth year. So you will see that most of those who are in secondary are in Form 4, and even those who are in university are completing now.
Wanafunzi wameathirika sana kwa sababu ya hii janga ya COVID-19, ugonjwa ambao uliwarudisha mwaka moja nyuma, lakini sisi tulijaribu kuwasaidia hawa wanafunzi ili kuona wataweza kukimu mambo ya elimu. Na pia Kajiado County ni county ambaye imeumia sana kwa janga la njaa. Unaona wakati huu misimu za mvua hatupati mvua ya kutosha. Tuliangazia pia hiyo, na kama vile gavana wetu ameweza kutia hiyo mambo ya ukame kuipatia kipao mbele ili kuona wananchi wanafaidika. Hasa masomo ni njia mojawapo ya kusupport vitu kama hizo. Hasa hasa jamii ya wakaazi wa Kajiado wanategemea mambo ya ufugaji wa ng'ombe. Sehemu nyingi ni kame, wanafunzi hawana karo. Jambo hii tunafanya wakati huu ili shule inapoenda kufunguliwa watoto wasiteseke wanapoenda shuleni. Kufikia shule zinapoenda kufunguliwa, Tumetenga baadhi ya hizo, nusu ya hiyo pesa, milioni 75,000 imetengwa na gavana wetu ili tuweze kuwapatia wanafunzi wote wanapofungua shule.
Ufadhili huu ambao umekuwa ukiendelea kwa miaka 3 sasa katika kaunti ya Kajiado chini ya Gavana Joseph Ole Lenku umeweza kuinua kiwango cha elimu kwa wanafunzi wengi, hususan wanaotoka katika familia zisizojiweza. Hapa hii leo wanafunzi kutoka kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini na ile ya Kajiado Magharibi wakinufaika na hundi za masomo ambazo watakuwa wanatumia katika masomo mwaka huu. Wengi wameweza kuahidi kwamba watatia bidii masomoni kuhakikisha kwamba ndoto zao maishani zinatimia. Nikiripotia Top TV nikiwa katika ukumbi wa mikutano kwenye kanisa Katoliki mjini Kiserian, jina langu ni Suleiman Samir.